La ilaha illa Allah. Ya nafsi tubi ila Allah.
Leo kwamba nafikia mie stage ya kiushawi, mimi sikumbuki. Na hisi hawa jamaa labda kama wanalo jengine wazungumze.
Lakini nilindwe mimi na watoto wangu. Nasema kwa sababu mie kwa watoto wangu sikumpa shetani, nikamwambia mimi na hakika kwa shetani humpi, kwa sababu weye ni mwenzangu, na kama mwenzangu mie kweli umpe shetani mwanangu.
Wakizungumza katika dua kurejesha imani kwa wakazi wa kijiji hicho, baraza hilo limesema jamii haipaswi kuyatumia mambo ya uchawi kwa vile yanazusha mfarakano inayohatarisha amani katika jamii. Wajumbe wa baraza hilo wakiongozwa na naibu mufti wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi amesema ni vyema watu hao wakasafiana nia na kutafuta ufumbuzi wa tukio hilo bila kuhusisha imani hizo kwa vile hazikubaliki kiimani na hata kisheria.
Mazingira haya ya kutiliana shaka shaka sifanye watu wakawa na tusafiane nia, tusafiane nia.
Sisi tumekuja hapa kwa niaba ya kwamba usije ukatokea huu mfarakano, tusikilizane, tupendane.
Katika mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Dr. Idris Muslim Hija amesema kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo imeshitushwa na vitendo hivyo vya wakazi wa kijiji hicho kushutumiana sababu za kishirikina kuliko sababisha baadhi ya watu kukihama kijiji hicho. Amewataka vijana kuondoa hofu na kushiriki katika shughuli zao za kiuchumi kwa vile dua iliyosomwa imeweka kinga kwa pande zote mbili.
Tumekuja kwa sababu ya kulisuluhisha hili jambo ili limalizike, tuendelee kuishi kwa salama na amani.
Na imani na usalama upatikane katika mji huu. Tunaomba ya Rabbi, kama yalikuwa yamefanyika yasirejewe tena.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.